للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jana tulizungumza masala yaliyofungamana na mtu anapokuwa mgonjwa. Tulizungumza mtu akiwa mgonjwa katika muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni awe na subra, na ni katika muongozo wa Mtume mtu ni kujitibu akiwa mgonjwa, na vile vile katika muongozo wa Mtume mtu asione maradhi yamemlemea mpaka akawa yuatamani kufa. Na tukaeleza mtu akitamani kufa usawa ni afanye nini. Tukaeleza kuwa katika muongozo wa Mtume hasa kwa mgonjwa ni awe na dhanna mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kile, na kile tulilolitaja tumelitaja dalili zake. Tukaeleza katika muongozo wa Mtume wale jamaa zake walio karibu wakimuona mtu yuelekea kufa ni wampe maneno ya matumaini, maneno ya kumfanya asikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Na tukaeleza jana katika muongozo wa Mtume mtu akimtembelea mgonjwa ni moja kati ya mambo mawili: ima ni amuone ule mgonjwa ana afueni, manake kuna tamaa kuwa ataishi, tukaeleza atamwombea dua, au amuone yule mgonjwa hali yake si ya kuridhisha, hali yake ni kwamba yuondoka na anazo zile dalili za mtu anaelekea kufa, tukasema huyu kuna mambo atakikaniwa afanyiwe. Na jambo la kwanza ambalo tumelitaja jana tumesema ni kumfanyia talqini. Katika tuliotaja jana ni kumfanyia talqini, na tukaieleza talqini yenyewe hufanywa namna gani, kule kumwambia la ilaha illa Allah na sampuli zake, ni nani anayefaa kumwambia, ni nani ambaye hafai kumwambia. Je, ndugu wakikutana, watoto kwa mfano anayekufa ni baba, watoto wakikutana wote, ni nani katika watoto anayefaa kumwambia? Je, akishakumwambia akitamka yale maneno amwambie tena au angojee mpaka azungumze maneno ya kidunia? Haya yote ndugu zangu tuliyazungumza katika darasa letu la jana, walillahi alhamdu. Katika mambo ambayo mtu yule hufanyiwa, katika mambo ambayo mtu akiwa katika gharghara, tumemuona mgonjwa wetu yuelekea kuondoka duniani, Baada ya kufanyiwa talqini, baada ya kuambiwa la ilaha illa Allah, kile kipindi ambacho hajazungumza mambo ya dunia, ni mwongozo wa Mtume asomewe suratu Yasin, asomewe suratu Yasin. Na baadhi ya tabiina wamependekeza asomewe suratu Ar-Ra'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelizungumza hili katika hadithi Mtume aliposema iqra'u ala mautakum surata Yasin, wasomeeni wale jamaa zenu mnaowaona wakaribia kufa. Na tulizungumza nyuma kilma cha mauta imma kifasiriwe ni ambaye ashakufa, au kilma cha mauta kifasiriwe ni kwa ambao wako katika gharghara. Na zote hizi al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi amefasiri baina ambaye ashafariki na baina ya ambaye yuko katika gharghara. Kwa hivyo ni uzuri mtu asomewe suratu Yasin baada ya kufanyiwa talqini, na baadhi ya tabiina wamependekeza asomewe suratu Ar-Radi. Katika mambo ambayo hufanyiwa mtu kipindi kile, yule mgonjwa kipindi kile yukaribia kufa, baada ya talqin na Yasin huelekezwa kibla ili afe hali ya kuwa yuko katika mila ya Uislamu. Kuelekezwa kibla ni sampuli mbili. Moja, Al-Imamu Shafi'i ameipenda zaidi, na hata ukisoma katika ikhtiyari ya madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i, wale ashabi za Al-Imamu Shafi'i wameipendekeza zaidi. Kisha kuna sampuli nyingine ambayo pia nayo hutumika, haina neno, lakini ya kwanza ni bora zaidi. Sampuli ambayo kwamba yatumika, wanasema ni yule mgonjwa, namna ya kumwelekeza kibla ni yule mgonjwa alazwe, miguu yake ielekee kibla, alazwe chali, manake alazwe kwa kishogo na miguu yake ielekezwe kibla. Ina maana miguu ikielekezwa kibla, kichwa chake kitakuwa kiko upande wa huku, kisha kile kichwa kiwekewe mto, kiinuliwe. Kwa hivyo itakuwa uso wake umeelekea kibla, waangalia kibla. Basi ili mauti yakimpata yampate hali ya kuwa yuko katika fitra, yuko katika umbile la Kiislamu. Wengine katika ulamai, kama tulivyotaja kauli ya pili, wamesema ni bora na ni vizuri kuelekezwa kibla mtu kama huyu ainuliwe haswa, alazwe kwa ubavu wa kulia, yani kama vile tunavyomtia mtu katika ufuko kule kaburini, wakati mtu twamlaza, si twamlaza kwa upande wa kulia, tumwelekeza kibla. Basi yule mtu pale kwenye kitanda alazwe, ainuliwe, alazwe kwa upande wa kibla, manake alazwe kwa ubavu, lakini awe ameelekezwa kibla kama anavyotiwa katika ufuko. Ikiwa imeshindikana, pengine mahali ni padogo, alazwe hata kama ni kwa upande wa kushoto, lakini uso wake na mwili wake wote uwe umeangalia kibla. Ikiwa imeshindikana, wamesema ndio kufanyika hii njia ya ambayo tumeitaja mwanzo, alazwe miguu ielekezwe kibla na uso wake uwe umeelekea kibla, lakini kuweke mto mathalan ambao utakifanya kichwa chake kidogo kiwe juu. Hii ndio namna walivyotaja, ukisoma katika majumua ya Imamu Nawawi ndivyo walivyotaja namna ya kumwelekeza mtu kibla. Kwa hivyo katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili kadhalika liko. Tumejua vipi kwamba hili liko? Tumelijua kwa hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Hakim na al-Imamu al-Baihaqi, hadithi ya Abu Qatada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Madina, Mtume alipoingia Madina, kuna sahaba ilikuwa amefariki siku za karibuni, Mtume alayhi salatu wasalam, lakini Mtume alikuwa yajua kuwa ni mgonjwa, Mtume hajajua kwamba amefariki. Mtume alipoguria Madina akawauliza masahaba, Al-Bara ibn Ma'rur hali yake yaendelea vipi? Masahaba akamwambia Mtume, Al-Bara ibn Ma'rur tuwfiya, amekufa ya Rasulullah, alifishwa.
Na kabla ya kufa alihusia mambo mawili. Jambo la kwanza, alihusia mali yake igawanywe mafungu matatu. Fungu moja upewe wewe, mafungu mawili watoto wake warithi, ambapo hiyo katika fiqh ni sawa kuhusia thuluthi ya mali. Jambo la pili ambalo kwamba alihusia kabla ya kufa aelekezwe qibla. Kwa hivyo amekufa hali ya kuwa ameelekea qibla. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba hivi, aswaba alfitrata, amelipata umbile la Kiislamu, amelipata. Manake kufa hali ya kuwa mtu ameelekea qibla ndilo umbile la Kiislamu. Kisha Mtume akasema waqad radattu thuluthahu ala waladihi, na ile thuluthi ya mali ambayo amehusia nipewe mimi ni kama zawadi amenipa, basi nimemregeshea mtoto wake, mtoto amrithi babake. Katika mwongozo wa Mtume, ndugu zangu, ni kumwelekeza mtu kibla. Lakini ndugu zangu, katika mwongozo wa Mtume vile vile, na bado sisi tumzungumza mtu ambaye hajakufa, akishakukata roho kuna mambo yake tutakuja kuyazungumza. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sunna ndugu zangu kwa wanaomuuguza maiti au wanaomuuguza mgonjwa, ni sunna wawe wapole, wawe wavumilivu, wawe ni watu wa subra. Kwa sababu ndugu zangu, kila mtu, mimi nazungumza mara kwa mara, hakuna katika sisi ambaye yuko tayari afanye haja kubwa kisha mtu mwingine ampelekee mkono yuamsafisha. Hakuna. Kama una nguvu zako utajifanyia mwenyewe, lakini mpaka utakapomwona mtu yuko kitandani ni wa kugeuzwa, ni afanye haja kubwa hapo hapo, watoto wake au mke wake au jamaa zake ndio wamsafishe, tafsiri yake ni kuwa hawezi. Mbona miaka ya nyuma alikuwa akijishughulikia mwenyewe? Mbona miaka ya nyuma alikuwa akijisafisha mwenyewe? Lakini nyinyi mlipokuwa imefika daraja mwamgeuza, mwamfulia nguo, mwampikia, mwamfanyia hivi na hivi, ni kwa sababu hajiwezi. Basi kipindi kile katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni familia yake, jamaa zake wawe na subra, wasitokwe na maneno makali, wala wasimsomee, na ni mambo tuyashuhudia wallahi, mambo ya kusikitisha. Wala wasimsomee wala wasimpigie kelele, kwa sababu narejelea maneno yangu, hakupenda kufikia pale, na lau angelikuwa ana uwezo wa kwamba ainuke mwenyewe ajishughulikie, angeliinuka mtu kama yule akajishughulikia mwenyewe. Kwa hivyo watu wawe na subra, watu wawe wapole, watu wamwambie maneno ya kumfariji. Na ikiwa mtu yule mathalan ni mtu ameandikiwa kufa kwa njia ya kisasi, basi pia aambiwe maneno ya subra. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, amekuja mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimezini, nimekuja unisimamishie haddi. Nimezini na nimekuja unisimamishie haddi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yule mwanamke akamwambia Mtume, na isitoshe mbali na kuwa nimezini na nina mimba. Mtume alayhi salam akamwambia nenda, baada ya kumuuliza maswali mengi, alimwambia nenda ukaelee mimba yako mpaka uzae. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa yeye amefanya kosa la kupigwa haddi au liwe, kilichoko tumboni hakina dhambi. Mtume akamwambia nenda ukaelee mimba mpaka uzae. Kabla ya kuondoka yule mwanamke, Mtume aliuliza ni nani jamaa yake wa karibu, kwa mfano nani babake, nani ndugu yake, nani mjombake. Akajitokeza mtu mmoja, mimi ndio jamaa yake wa karibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno aliyomwambia yule bwana, alimwambia ahsin ilaiha. Manake huyu mwanamke mauti yake amekaribia, ni kiasi cha kungojea tu ajifungue mimba azae, mauti yampate. Mtume alimwambia ahsin ilaiha, ishi na yeye vizuri. Manake mwambie maneno ya kumtia moyo, mwambie kwamba ingawaje ni dhambi amefanya, lakini akipigwa hadi atatwahirishwa, ataingia peponi. Mtume amwambia ahsin ilaiha. Wanazuoni wakatoa katika hili neno ahsin ilaiha, wakatoa ya kuwa mtu akiwa ni mgonjwa, basi nyinyi ambao mwamuuguza na mtu yule mshamuone yuko katika hali ya kuondoka duniani, kuweni wapole, mwambieni maneno ambayo kwamba ni mazuri.
Katika mwongozo ambao maswahaba tabiina walikuwa wakitufundisha, kila mmoja katika sisi atamani kufa katika ardhi nzuri, ardhi tukufu. Kila mmoja katika sisi atamani kufa Madina. Usitamani kufa Bamburi. Bamburi nini? Bamburi mbapi? Kenya nini? Tamani Mwenyezi Mungu ajalie mauti yanipate nikiwa niko Madina, katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamani Mwenyezi Mungu roho yangu aichukue na mimi niko katika mji mtakatifu wa Makka, mji ambao kwamba ni mji katika miji ndio mji wa kwanza mtukufu katika Uislamu. Tamani ufe sehemu ambazo ni mzuri. Hafsa radhiallahu ta'ala anha, ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimsikia babake akiomba dua. Babake Sayyidina Umar alikuwa akimsikia dua akisema, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika. Sayyidina Umar yaomba, ya Rabbi, mimi nijalie nife hali ya kuwa ni shahidi na mauti yanipate niko katika mji wa Mtume, niko hapa Madina. Mama Hafsa akamwambia Mtume, akamwambia babake Sayyidina Umar, akamwambia anna yakunu hadha, yawezekana vipi ikiwa Mungu ankuandikia ufe nchi nyingine, itawezekana namna gani? Sayyidina Umar akamwambia binti yake, yaatini bihi Allahu inshaa, Mwenyezi Mungu akitaka, hata kama niko wapi, hata kama niko Kenya, Mwenyezi Mungu akitaka nitakufa katika mji mtakatifu. Kitu muhimu ni kumuomba dua. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Na ndiyo maana ndugu zangu, mtaona leo kuna watu huenda haji hawarudi. Matukio ya hapa nyuma takriban miaka 4-5 iliyopita, sote twakumbuka wale ndugu zetu waliokwenda wakasongamana Mina kukafa maelfu ya watu. Watu wale wamekufa hali ya kuwa katika mji mtakatifu, na wamekufa wamevaa nguo za ihram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila mmoja atafufuliwa kwa hali aliyokufa nayo. Tafsiri yake, aliyekufa hali ya kuwa ni mlevi atafufuliwa yuanuka pombe. Aliyekufa hali ya kuwa yuko juu ya mwanamke atafufuliwa hali ya kuwa yuwazini. Na wale waliofukufa hali ya kuwa wamevaa nguo za ihramu, wako Mina, waomba dua, wamuomba Mwenyezi Mungu, labbaika Allahumma labbaika, watafufuliwa hali ya kuwa wako katika talbia. Na sisi Mwenyezi Mungu atuondoshe duniani katika miji mizuri, katika hali nzuri inshallah. Katika mambo ambayo wanazuoni wametueleza, kwa yule anayemuuguza mgonjwa asimlazimishe kula chakula, manake asimfanyie ikrahi kula chakula wala kutumia dawa. Maneno yanayotumika ni maneno ambayo kwamba ni sahali. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ukienda kumtembelea mgonjwa, tulisema huku nyuma, wewe umuombe dua, lakini ikiwezekana pia na yeye akuombe wewe dua, kwa sababu Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, amwambia Sayyidina Umar, idha dakhalta ala maridhin famurhu falyad'u laka fa inna du'aahu ka du'ai almalaika, rawahu Ibn Majah. Mtume asema ukimtembelea mgonjwa, ukishakumwombea mwambie na yeye akuombee, kwa sababu dua yake kipindi kile haina tofauti na dua ya malaika. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtu kuugua akapoa. Kuna watu huugua ukasema huyu anatoka kwenye tundu ya sindano, yani manake imefika mahali watu wote waliamini huyu yuafa, ghafla akasimama mzima, yuwatembea kama kwamba hakuugua. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kupoa mtu huyu yafaa atolewe mawaidha. Ikiwa kuna vituko alikuwa navyo kabla ya kuugua, mwongozo wa Mtume ni atolewe mawaidha, aambiwe ya kuwa kumbuka ulikotoka, kwa hivyo usirudi tena kule, usirudi katika mambo ya madhambi, kwa sababu ilikuwa imfika mahali wewe na Israeli kidogo tu musalimiane. Kwa hivyo huambiwa maneno kama haya, kutolewa mawaidha. Nani wanaomwambia? Ni wale waliokuwa wakimuuguza, wale waliokuwa wakijua hali yake, ndio wanaomwambia maneno kama haya.
Wamwambie atekeleze ahadi ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Katika mambo ambayo kwamba wanazuoni wameyataja kuhusu mtu ambaye ni mgonjwa, wanasema mtu ikiwa ni mgonjwa na ikiwa hali yake imeelekea zaidi kwamba ni mtu wa kuondoka, ni muhimu kipindi kile tabia yake iwe ni mzuri, asitete. Isiwe mtu kwa kitandani yukaribia kufa, lakini bado ana mambo ya duniani, ataka atete na watu, ataka afanye hivi. La, kipindi kile mtu ajilazimishe awe mpole, na kwenye bongo lake lote ajue mimi sasa nenda kuelekea na Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ana mke amuite mkewe, amwambie mke, kama kuna lolote ambalo nimekukosea, kuna mambo yametokea kati yangu mimi na wewe tofauti, naomba unisamehe. Awaite watoto wake, awaambie vile vile, watoto wangu, kuna mambo kadhaa ambayo nimewafanyia, pengine siku mmekasirika na mimi, nisameheni, mimi niko katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Wale majirani atakaoweza kuwapata pia kadhalika awaombe radhi, awaombe msamaha, ili aende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yuko katika njia ya kuridhisha. Haya ndugu zangu ni mambo tumeyataja katika majmua ya Imam Nawawi, yameelezwa hufanyiwa mtu kabla ya kufa mgonjwa, tukimuona yuko katika hali ya kuwa wakati wowote ataondoka duniani. Akishakuondoka duniani ndugu zangu, sasa amekufa, kuna mambo vile vile ni sunna afanyiwe, ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo takriban 7 au 8 tutayataja hata kama ni haraka haraka. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu afanyiwe baada ya kukata roho ni kumfumba macho yake, ni katika mwongozo wa Mtume Muhammad. Kwa nini mtu tumfunge macho? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Abu Salama, yule Ummu Salama akaenda akamwambia Mtume, mume wangu amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, kitu cha kwanza alisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisha Mtume faaghmada basarahu, akalifunga ili jicho, manake akavutavuta mpaka macho yakafunga. Kisha Mtume alayhi salam akasema inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho ikitolewa macho huifuata roho. Desturi ya mwanadamu akiwa yuwafa, hadithi au wanazuoni wasema roho huanzia miguuni, na ndio maana mtu kila roho ikipanda juu wakati yatoka ile sehemu hupooza, na hii ni katika alama za mtu ambaye yuelekea kufa. Ghaliban mtu ambaye yuwafa na maradhi, ghaliban mwili wake huanza kupooza kupitia hizi nyayo za miguuni. Kwa nini nyayo za miguuni zianze kupooza? Ni kwa sababu damu wakati ule haifanyi tena kazi. Kila roho ikivutiwa mbele, roho ikianza miguuni ikija ikifika magotini, huku ambako kwamba imetoka huwa tayari kuanza kuzizima. Na ndio watu wengi utawajua kwa alama kama hizo. Ukimshika upande wa nyayoni tayari utaona kuna ubaridi. Basi huenda polepole polepole na yale maumivu mpaka ikatoka kwa utosini. Kutoka kwa utosini, mwanadamu kipindi kile huwa yuiangalia roho yake namna inavyopanda. Ilipokuwa roho ishatolewa, na sisi hii kuzunguka mikono yangu kufanya hivi na hivi ni kwa sababu damu katika mwili yazunguka. Ilipokuwa damu haizunguki, roho imetolewa, macho hubakia vile vile yamefunguka, siwezi tena kuyarejesha kipindi kile. Mwongozo wa Mtume Muhammad ni atakayekuja kipindi kile anivute polepole mpaka macho yangu yafunge. Mtume asema inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho ikikabidhiwa jicho huifuata roho. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mtu amfunge yule bwana macho yake. Katika Muhadhab ya Imamu Shirazi yasema miongoni mwa hikma za kwamba tumfunge macho ni kwa sababu lau macho yataachwa wazi maiti hutisha.
Lau mtu amekufa alafu tumwacha vile vile ana macho yake yako wazi, asema atatisha, itakuwa mtu akiingia hana uhuru, ona kama ambaye pengine labda huyu yomwangalia. Kwa hivyo ni uzuri afungwe macho yake afungwe. Jambo la pili katika mambo ambayo kwamba ni mwongozo wa Mtume mtu afanyiwe, hizi taya hizi hufungwa na kitambara ili zisije zikaachana. Hufungwa namna gani? Wanazuoni wasema huchukuliwa kitambara kikafungwa kuanzia chini ya kidevu, kikaletwa kikakazwa mpaka kwenye kichwa, kisha kikafungwa kwa nguvu ili hizi taya zake zisije zikaachana, mdomo wake ukawa wazi. Kuanzia kidevuni kwa chini kwa upande mpaka hapo kwenye kichwa kukafungwa ili taya zisije zikabakia wazi. Kwa nini taya zisibakie wazi? Al-Imamu Shirazi ameeleza sababu. Asema sababu yake lialla yanfatiha famuhu, ili mdomo wake usikae wazi, fayakbuha mandharuhu, mdomo ukikaa wazi itakuwa ile mandhari yake yule mgonjwa yani haonekani vizuri. Pia jambo jingine asema asije akaja mdudu mbaya wa kutambaa akaingia mdomoni, kwa sababu ameona ni njia yeye akaingia mdomoni. Kwa hivyo ni uzuri taa zake zifungwe mpaka mwisho. Jambo jingine ambalo kwamba wanazuoni wamelitaja katika masala haya, baada ya mtu kufa, wamesema ni uzuri mtu yule wakati ule pale pale akifa aanze kulainishwa viungo vyake, visije viungo vyake vikakakamaa. Viungo vikikakamaa, wale wenye kumuosha husumbuka. Kwa hivyo maji ya moto kwa siku hizi, maji huchukuliwa maji ya vuguvugu, kuna mafuta yale huoshwa na maji ya vuguvugu vile viungo na vikaa vyalainishwa. Al-Imamu Nawawi katika Majmui ameeleza namna ya kuvilainisha. Asema utauchukua mkono ulete katika kiungo, utauchukua mguu uwe ukiukunja polepole polepole mpaka kile kiungo vikishakulainika basi. Na twajua sisi kwamba maiti kila baada ya muda huwa lazima ashughulikiwe. Mtu amekufa kuanzia usiku atazikwa dhuhuri, kila baada ya muda fulani huwa yashughulikiwa, kila baada ya muda fulani yashughulikiwa. Lengo ni kwamba asikakamae mwili wake ikawa ni tabu kwa wale wenye kumuosha na wale wenye kumkafini. Katika mambo ambayo kwamba ni mwongozo wa Mtume Muhammad, mtu hufanyiwa kipindi kile huvuliwa nguo baada ya mtu kukata roho. Baada ya kufanyiwa haya tunayozungumza, zile nguo alizokufa nazo huvuliwa. Kwa nini zivuliwe? Al-Imamu Shirazi ameeleza sababu. Amesema ni kwa sababu nguo zitamtia joto mwilini mwake. Zikimtia joto mwili wake utaanza kuharibika haraka. Mbuzi, ng'ombe na mnyama yoyote akifa na mwanadamu akifa, anayeoza haraka mwanadamu. Wacha mwanadamu ana kiburi na kujiona hakuna kama yeye. Mwanadamu huoza haraka. Mpe masaa 24, ikiwa hajashughulikiwa utapata habari. Wanazuoni wasema katika mwongozo wa Mtume huvuliwa zile nguo ambazo amekufa nazo zisimtie joto, akaanza mwili wake ukaanza kuchoka haraka. Hufinikwa nguo nyepesi. Nguo ile ukisoma katika Majmua yasema huwa ni kuanzia kichwani, manake kichwani mpaka kwenye miguuni, akawa amefunikwa vizuri mtu kama yule na nguo ambayo ni nyepesi. Katika mambo ambayo kwamba ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kuvuliwa nguo huwekwa katika kitanda, au wengine wasema katika ubao ikiwa hakuna kitanda, lakini huwekwa mahali pa juu kwa ufupi, kama si kitanda, lakini muhimu iwe ni mahali pa juu. Kwa nini wasema? Kwa sababu li hatta la tusibahu nadawatul ardhi, asipatwe na ule umajimaji wa ardhi, kwa sababu umajimaji wa ardhi ukimpata pia nao utamuozesha haraka, utamharibu haraka. Hii ni ikiwa mtu amekufa ikiwa yuko chini, ni muhimu ainuliwe juu ili nadawatul ardhi, ule umajimaji wa ardhi usimpate.
Katika mambo ambayo ni mwongozo wa Mtume baada ya mtu kufa, baada ya kufanyiwa yote juu ya tumbo lake, baada juu ya tumbo lake huwekwa kama ni kijichuma au kama ni kijiwe au kama ni udongo kiasi tu, kwa sababu tumbo la mwanadamu kwa wakati ule huwa la fura. Kipindi kile akishakata roho huwa tumbo la fura. Kwa hivyo huwekwa kitu kizito kidogo ili kuzuia tumbo lake likaila yantafikha, ili lisifure tumbo kama lile. Masala ya kufunikwa nguo tumeeleza, na hadithi imethubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mama Aisha kadhalika alifunikwa nguo. Katika mambo ambayo ni mwongozo wa Mtume mtu afanyiwe kipindi kile ni ikiwa ana deni na kuna uwezekano wa kulipwa deni lake, lilipwe kabla hajafariki, yani kabla hajakwenda kuzikwa. Amefariki, ametokeza mtu asema mimi huyu namdai, au pengine kujulikana mahali fulani wadaiwa na nguvu za kumlipia deni kabla hatujamzika, nguvu ziko, basi ni uzuri alipiwe ile deni kabla hajazikwa, kwa sababu muongozo wa Mtume Muhammad akiletewa mtu kumswalia alikuwa akiuliza, je, ana deni? Zamani ikiwa ana deni, Mtume huambia masahaba, mswalieni mwenzenu. Kisha Uislamu ulipofunguka na mambo yakawa, ikawa Uislamu una Baitul Mali, ikawa mtu akija Mtume humswalia na huamrisha katika Baitul Mali alipiwe mtu kama yule deni lake. Haya yote ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mwongozo wa Mtume baada ya mtu tukufa, nyinyi mlioko hai zungumzeni mazuri yake. Alikuwa ni matata katika ubarobaro wake, mathalan alikuwa ni matata, amefanya mambo mengi machafu, alikuwa na mazuri moja moja. Mtu akishakata roho tu, kusiwe na maneno ya kwamba sasa yaipatapata sasa. La, wakati ule watu wazungumze yale mazuri yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim, tajeni mazuri ya watu wenu waliokufa na mujizuie kuyataja yale mambo ambayo ni mabaya yao. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwisho kabisa ndugu zangu, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, familia ya wale ambao kwamba wamefiliwa, katika mwongozo wa Mtume ni kufanya subra, ni kufanya subra, waseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma, ikiwa ni mtu yeye amefiliwa aseme Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha, ewe Mola nipe badali katika huu msiba, ewe Mola nilipe, nipe thawabu katika huu msiba na unipe badali bora kuliko huu msiba. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si katika mwongozo wa Mtume ndugu zangu, si katika mwongozo wa Mtume mtu akishakufiliwa awe yupiga kelele he, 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 azungumza tu, wewe umeondoka, umeniachia nani? Wewe ulikuwa ndiye ngao yangu, mimi riziki yangu ilikuwa ikitoka kwako. Si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yasema, laisa minna man shaqqa aljuyuba wa latama alkhududa wa daa bid'wa aljahiliya, si katika sisi yule ambaye akipatwa na msiba atapasua nguo zake, umeshika nguo zipasua kwa sababu mfiliwa sana. Walatama alkhududa, mtu ikawa yujipiga makofi kwa sababu mfiliwa sana. Wadaa bid'wa aljahiliya, ikawa wazungumza maneno ya kijingajinga yale ya kuomboleza yale. Si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwongozo wa Bwana Mtume ni mtu afanye subra, aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na umuombe dua maiti kipindi kile. Kile kipindi ni uzuri kumwombea maiti. Ndugu zangu, mathalan ala sabili almithal, tumesikia nyumba hii kumefiliwa na ni mtu mathalan kwa mratibu wetu, tukienda kipindi kile ni kumwombea dua, kwa sababu Mtume Muhammad yasema mtu akifariki Kuna malaika. Kwa hivyo nyinyi mkifika mkianza kumwombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, malaika na wao waitikie amin, malaika waitikie amin. Kwa hivyo kipindi kile yule maiti ahitajia zaidi dua kuliko kuhitajia watu kumlilia. Na ni uzuri ndugu zangu, ni uzuri. Mathalan waugua na ushaona haya maradhi mimi siinuki nayo, basi ni uzuri uambie jamaa zako kabisa, siko radhi, siko radhi mtu kuniombolezea. Kulia ni mambo ya maumbile, kulia kibinadamu, lakini ni mwongozo wa Mtume uambie kabisa, siko radhi mtu akiniombolezea. Kwa sababu ikiwa wewe ulikuwa uko radhi watu wakuombolezee, basi na wewe siku ya Kiyama utakwenda kuadhibiwa kwa kule kuridhika. Kwa hivyo ni uzuri mtu waambie watu wake wasimuombolezee. Mtu akimalizika kufa, ndugu zangu, tumalizie maudhui yetu. Mtu akimaliza kufa katika mwongozo wa Mtume, waweza ukambusu katika kipaji cha uso, kama Saidina Bakari alivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa, Saidina Bakari alipokwenda alimbusu Mtume katika kipaji cha uso. Uthman ibn Mad'un alipofariki, Mtume alipoingia akamuona, Mtume alimbusu katika kipaji cha uso. Yote haya ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tushayamaliza yote haya, yote ambayo tumeyazungumza jana na leo, kuanzia hajafariki mpaka amekata roho, yote haya alhamdulillah tumemfanyia mtu wetu. Ni kipi kinachofuatia? Kinachofuatia ni tajhizul mayyit. Tajhizul mayyit, kumfanyia maandalizi haraka haraka. Tajhizi ni kumuosha, kumkafini, kuchimbiwa kaburi, kumswalia, tumzike. Hii ndio tunaita tajhizul mayyit. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akituafikia kuanzia kesho biidhni taala tutaingia katika tajhizul mayyiti. Tushamfanyia mambo yote ya awalia ya mwanzo mwanzo yote tumeyafanya. Sasa tutaka tumuoshe maiti. Tutamuosha namna gani? Mwenyezi Mungu akipenda, haya ndiyo ambayo kwamba tutayazungumza kesho biidhni taala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Nikizungumza kwamba kufa na kila mtu ashensheni yake hiyo niangalia kila mtu ana wasiwasi. Muniangalie, msiniangalie, tutakufa. Tuwe na uoga, tusiwe nao, iko siku. Kitu muhimu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ikifika wakati wetu inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.